Yes, ebana, Pape Ousmane Sakho ndo kitu ambacho kinaimbwa kwenye social media na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, na hii ni kutokana na outstanding performance katika mchezo wa dabi ya Mzizima ambapo Simba waliibuka na ushindi wa mabao 2-1 mbele ya Azam FC. Kama nilivyokukumbusha wiki kadhaa zilizopita, watu walikuwa wanazungumza idadi ya wachezaji ambao wataachwa katika kikosi cha Simba na kutokana na kutokuonesha uwezo wao, na Pape Ousmane Sakho ni miongoni mwa wachezaji ambao walitajwa kwamba huenda wakapigwa chini. Hiyo ilikuwa ni kwenye mitandao, lakini uongozi wa Simba haujawahi kuzungumzia kuhusu idadi ya wachezaji ambao wataweza kuachwa. Lakini mwisho wa siku pia kuna stories za kurejea kikosini kwa Chama Clatous ambaye tunajua yuko katika klabu ya RS Berkane kule nchini Morocco na hivi sasa yuko mapumzikoni baada ya kumalizika kusimama kwa ligi kuu nchini Morocco kupisha ile michuano ya mataifa ya Afrika, yani AFCON. Kwa hivyo baada ya hapo Chama aliandika jumbe mbalimbali ambazo zilionekana kuzua sintofahamu kwa mashabiki wa Simba. Kwanza aliandika ana depart nchini Morocco na kurejea nyumbani, kitu ambacho baadhi ya watu wakatafsiri kwamba anarejea nyumbani kujiunga na Simba. Na baadaye pia katika ujumbe wa mwaka mpya Chama Clatous aliweza kuandika 2022 ni nafasi nyingine ya kurekebisha makosa na kurejea katika ubora, kitu ambacho pia watu wengi wakatafsiri kwamba ni upande wake wa kurekebisha makosa, pengine alifanya makosa kuondoka Simba au vinginevyo. Kila mmoja huwa anatafsiri jambo kutokana na uelewa wake, lakini tukiangalia tetesi za Clatous Chama zimekuwa zikiendelea katika social media, japo hivi karibuni mashabiki wa Simba wamekata tamaa kutokana na tetesi nyingi kuwa za uongo, kwa sababu imekuwa watu wengi wanajaribu kutumia hiyo kujaribu kupata kama kwenye mitandao ya kijamii kujaribu kupata zile views and likes kwa ajili ya kuweza kukuza brand zao, lakini ukweli mara nyingi umekuwa hausemwi kutokana na watu kuonekana kuwaona mashabiki wa Simba wako elevated na swala hili la Chama kuweza kurejea. Kwa hiyo wengi wana create stories ambazo ni za uongo wala hazina ukweli wowote. Sasa mimi nataka nikuletee tu stories kwa sababu mimi sio miongoni mwa watu ambao huwa wanatoa stories ambazo hazina vyanzo na hazina sources ambazo ni za kuaminika. Ukitizama story ya sijui Chama kuwa hotelini, amefichwa hotelini da, mimi sijawahi kuripoti story ya design hiyo, au Chama kesho anatua Dar es Salaam, sijawahi kuripoti story ya aina hiyo, au sijui nani amepigwa chini hivi na hivi. Unaangalia sources, hata hizi ni tetesi, lakini inapotokea umepata chanzo ambacho kinaaminika, basi unaweza kuitoa tetesi hiyo, japo pia inawezekana isitokee. Hiyo ndo mfumo wa tetesi ulivyo. Sasa issue ya Chama kuweza kurejea imekuwa posted na mtu ambaye kwenye industry ya wanamichezo ama kwenye habari za michezo anaweza kuaminika. Na huyu sio mwingine ni Saleh Ali almaarufu kama Saleh Jembe, na yeye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Chama kurejea. Amesema taarifa zinaeleza ni muda tu umebaki kabla ya Clatous Chama kurejea Dar es Salaam, na Simba wameonekana wamekuwa na kisu kikali licha ya juhudi kubwa za Yanga kutaka kumhamisha mtaa. Ujio wake unakwenda kuongeza utamu mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara na ushindani. Tujiulize akiwa atarejea akiwa na nini mkononi? Atakuwa na kipya, lakini bado atarejesha kilichokosekana, ingawa hawezi kuwa gerent. Lakini pia Simba kushinda kila mechi au kupoteza. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo Saleh Jembe yeye ameviandika kutokana na kile ambacho yeye ameweza kukifanya. Sasa huyu Saleh Jembe ni nani? Pengine mtu anaweza kujiuliza huyu ni nani mpaka na wewe unafikiria kutuletea huyu kama chanzo cha habari. Huyu ni mhariri wa gazeti la Champion. Yaani story zote ambazo zinaandikwa kwenye gazeti la Champion yeye ndo anazihariri, yani anazithibitisha na zile sources na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ni miongoni mwa waandishi wa habari wa kongwe katika industry ya habari hapa nchini Tanzania, hasa habari za michezo. Na ukiangalia amekuwa hiyo Global Publishers kwa muda mrefu na amekuwa akitoa taarifa nyingi. Japo hii yeye hapo ameandika sio kama tetesi, yeye ameandika kama taarifa, kwa sababu tetesi ange analyze kwamba ni tetesi, lakini yeye ameandika kama taarifa, ndio maana ameandika Chama kurejea Simba, na amesema ni swala la muda tu ambalo bado lipo, yani halijafikia bado Chama kurejea, na tunajua Bado almost wiki mbili dirisha la usajili liweze kufungwa, lakini watu wa Simba wameonekana kama kupunguza vibe kwenye dirisha, kwa sababu tangu dirisha lifunguliwe almost lina wiki mbili ambazo zimepita na Simba hawajatangaza mchezaji yoyote mpaka hivi sasa. Sana ambao inatajwa wameachwa ni Duncan Nyoni pamoja na Ibrahim Ajib Migomba ambaye yeye tayari ameshatimkia Azam, lakini Duncan bado haijathibitishwa na viongozi wa Simba kupitia mitandao yao rasmi ama kupitia vyombo vya habari kwamba Duncan Nyoni ameachana na klabu ya Simba. Kwa hiyo upo uwezekano wa Chama Clatous kuweza kurejea kunako kikosi cha Simba, upo uwezekano, japo ni taarifa ambazo bado hazina uhakika kwamba zitatokea, lakini pia tetesi hizi zinaeleza kwamba Chama wana bargain, yani kwa sababu mazungumzo yame advance, kwa hiyo wana bargain na viongozi kwa ajili ya kuweza kurejeshewa ile jezi nambari 17 ambayo alikuwa anaivaa katika kikosi cha Simba. Lakini tunajua tangu Chama aanze kuvaa nambari 17 amekuwa pengine ana bahati ya kuvaa namba hiyo, kwa sababu ameivaa nambari 17 Simba, lakini pia katika timu yake ya taifa ya Zambia alikuwa anavaa jezi nambari 17. Sambamba na hivyo pia hata alikotimkia Berkane pia alipata namba hiyo ya 17. Kwa hiyo pengine nambari 17 ina bahati kwenye maisha yake, ama yeye anajua maana ya yeye kuvaa nambari 17. Kwa hiyo ana negotiate na Pape Ousmane Sakho ambaye yeye ndiye mvaaji wa jezi nambari 17, lakini wakati Pape Ousmane Sakho ana negotiate kuweza kubadilishana jersey na Clatous Chama, inaelezwa yeye atapewa jezi nambari 10 ambayo alikuwa anaivaa Ibrahim Ajib Migomba ambaye ametimkia katika klabu ya soka ya Azam FC. Sasa taratibu za kubadilisha zinaendaga kwa bodi ya ligi pamoja na shirikisho ambao wao ndio wana zile system za kuregister wachezaji pamoja na namba zao, na inatokeaga mara nyingi, ila kibongobongo inawezekana mara nyingi katika madirisha ya wenzetu huko mbele, mchezaji akisajiliwa akija dirisha dogo unakutaga ni ngumu kubadilishana namba, na hata ukiangalia wachezaji wengi hawapati zile namba ambazo wanazitaka katika dirisha dogo, kwa sababu unakuta tayari wameshasajiliwa katika shirikisho la mpira katika ligi inayohusika. Kwa hiyo baadaye pengine dirisha likikamilika ndo kuna uwezekano wa kuweza kubadilishana namba. Kwa hiyo ni changamoto hizo ambazo zipo, lakini mwisho wa siku lolote linaweza kutokea na discussions inaelezwa zinaendelea Chama kuweza kupewa jezi nambari 17. Hizi ni taarifa na ni tetesi tu ambazo zinaendelea kwenye social media, kwa hiyo usizichukulie in other ways, bali zichukulie kwamba ni tetesi ambazo zinaweza kutokea, lakini pia inaweza zisitokee. Nipe comment yako, ungefurahi kuona Pape Ousmane Sakho akipewa jezi nambari 10?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda, lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.